Mtazamaji na msikilizaji wa 101.3 El Olama FM, hapa ni halmashauri ya mji wa Makambako. Tumefika kwa ajili ya kukutana na afisa utamaduni halmashauri ya mji wa Makambako kwa ajili ya kuzungumza naye ili kufahamu machache kuhusiana na siku ya lugha mama, na naamini kuna mengi sana ambayo atayazungumza.
Naitwa Ester Mwakalindile, ni afisa utamaduni wa halmashauri ya mji Makambako.
Asante sana Esther. Leo ni siku ya lugha mama, nasema International Mother Language Day. Siku hii ina tafsiri nini kwa yule ambaye haelewi?
Kwa ujumla siku hii tafsiri yake ni kwamba watu waweze kutambua ama jamii ziweze kutambua umuhimu wa lugha mama katika mazingira wanayoyaishi. Ndio umuhimu wa siku hii. Lakini tukiendelea kuangalia lugha mama kwa ujumla, wengi hawazifahamu ama hawajui. Tukianza na sisi wenyewe, ukisema mimi nisalimie Kinyakyusa sijui. Nikienda kwa wazazi wangu wakiongea Kinyakyusa hata sielewi. Kwa hiyo ni muhimu sana hususan kwa taifa letu la Tanzania kujua lugha mama.
Na kwa yule ambaye hafahamu, lugha mama ni zipi kwanza?
Lugha mama ni lugha za makabila yetu.
Okay.
Kama Kingoni, Kizigua, Kimakonde, Kibena, Kihehe, Kinyakyusa, Kichaga, Kindengereko, yote hayo ni makabila ama ndio lugha mama zetu. Ama kwa ujumla tuseme ni lugha ambazo sio sema za kitamaduni ama lugha zile za chimbuko letu hivyo.
Sawa sawa.
Kabla ya Kiswahili ama Kiingereza ama Kifaransa, lakini zile lugha ambazo ni chimbuko letu za kwa wazazi wetu, hizo ndio lugha mama.
Sawa sawa. Unaonaje sasa matumizi ya lugha mama kwa sasa hivi?
Kwa kweli ni changamoto.
Ndio.
Yaani ni asubuhi tu kuna ndugu nilikuwa namuuliza. Anafanya field hapa. Mwana mdogo wangu ni kabila gani? Yaani haelewi. Nakwambia mimi ni Mbena. Tunaweza tukasalimiana. Nakwambia dada hata sijui. Original yenu ni wapi? Anakwambia nasikia ni Usangu. Sasa Wabena mwanangu ana mdogo wangu anapatikana Usangu. Hapana, yani hivyo. Kwa lugha mama kwa ujumla inapotea. Ukizingatia kwa kipindi hiki watoto wetu kwa kizazi asilimia kubwa tunapeleka watoto English medium.
Ndiyo.
Mtoto akitoka akienda shule anakuambia speak English. Akirudi nyumbani ndo Kiswahili. Mimi na mume wangu au wewe na Mrs ni makabila tofauti. Kwa maneno hamuongei, yani mnaongea tu Kiswahili. Mmeenda sana wazazi ndo wasomi wasomi kidogo na Kiingereza kinaingia ingia. Kwa hiyo kizazi cha sasa kinapotea ama tunawapoteza. Hawawezi kujua lugha mama zao. Hata tukisema leo hii bwana unawapeleka kwa wazazi wako. Mimi wazazi wangu wamezaliwa labda hapa hapa Makambako. Hawajui, yani hawajui. Wamezaliwa Makambako. Wenyewe kwa labda ni Makete. Lakini wamezaliwa Makambako, wamekutana na Wabena, Wabena wanaozungumza Kiswahili. Wazazi wenyewe Makete mwenyewe kamuoa Mbena. Mtu wa Makete na mtu wa huku hawawezi wakaongea ile kabila ambayo watoto wanaweza kaielewa. Kwa hiyo ni changamoto, ni Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, kwa hiyo tunapotea kwa kweli.
Sasa kama lugha mama inapotea, tunafanyaje sasa ili lugha hii iendelee kuwepo?
Mimi nafikiri ni kuendelea kuelimisha wazazi.
Ndio.
Tuendelee kuelimisha wazazi. Wazazi wenyewe sisi kwa mfano tumeona makabila mawili tofauti. Kipindi cha likizo tuwapeleke kule, ndio tumezaliwa Makambako, lakini bado kuna chimbuko kule, lazima tuwapeleke watoto kule. Tutamkuta shangazi, tutamkuta binamu, tutamkuta bibi na vitukuu tutawakuta kule, Mungu akijalie bado wako hai kule, wataweza kujifunza. Lakini vile vile kwenye mitaala yetu ya elimu shuleni, siwezi kufikiria kwamba hakuna shule ambayo itakuwa na kabila la mazingira yale pale. Mfano halisi, labda tukienda shule ya msingi Azimio au shule ya sekondari labda Mtimbwe, hatuwezi tukamkosa mwalimu Mbena. Kama sio Mbena basi Mhehe.
Basi akiingia darasani atangulie hata salamu ile, kamwene kamwene hivyo. Naomba chaki kwa Kibena tunasemaje? Niletee chaki hivyo. Naomba nione daftari zako kwa Kibena. Walau watoto wataweza kuadapt. Alikadhalika katika makabila mengine, lazima katika shule ama makanisani, lazima mwalimu wa Sunday school ama mchungaji lazima tu atakuwa wa eneo lile husika. Hawezi akatokea mwalimu mmoja wapo ama mchungaji ama katekista ama shehe ambaye sio wa eneo husika, yani kabila husika, hawezi. Kwa hiyo tukianza katika mazingira kama unafikiri walau tutaweza, yani hatutaweza kupoteza kabisa makabila yetu haya ya asili.
Moja kati ya jambo ambalo linazungumzwa linalochangia kufifisha hii lugha mama ni kwamba watu wanasema imepitwa na wakati. Unaonaje, ni kweli lugha hii imepitwa na wakati, hatupaswi kuipa kipaumbele?
Yaani moja ya utajiri mkubwa ambao Mtanzania anatakiwa ajivunie ni lugha mama. Kuna baadhi ya makabila ambayo nakuwa na mimi nakuwaga naye nayapenda. Ukienda kwa Wanyakyusa kwenye mabasi, wewe panda gari kutoka Kyela mpaka Mbeya mjini, ishia Uyole pale, gari zima wanaongea Kinyakyusa.
Ndio.
Ukienda kwa Wasukuma hawajifichi, wanaongea Kisukuma. Panda tu Shinyanga, Mwanza humo kule kwa Wasukuma kule wanaongea Kisukuma. Wachaga ukiwakuta wao kwa wao wanaongea Kichaga. Kwa sisi wenyewe, yani mwenyewe kuwa proud na kuongea kabila lako. Usijifiche kwamba mimi wasije wakanijua kama mimi Mkinga. Kuwa proud na kabila lako. Na vile vile kabila lako ndio utambulisho. Unapoenda sehemu, kuna ile slogan zamani walikuwa wanasema imbombo jilipo. Wanasema imbombo jilipo, kazi ipo. Yaani matangazo ya kazi. Ukuta ofisi ya Mnyakyusa wanasema kazi hakuna. Yaani kwa Kiswahili kazi hakuna. Kwa Kinyakyusa imbombo jilipo. Mimi Mnyakyusa nikienda kwenye ofisi hiyo nina shida na kazi. Nishasoma pale, najua kuna mwenzangu hapa. Unaingia unapata kazi.
Okay.
Sasa hoja yangu ni kwamba yaani mimi mwenyewe niwe proud na kabila langu, lugha yangu mama, tuongee.
Kwa hiyo tuondoe ile ile.
Ukiwa sehemu ya sokoni, ukiwa makanisani, salimia kwa kabila lako. Yaani ujifeel kwamba mimi ni Mbena, I'm proud kuwa Mbena.
Wewe unadhani kuna umuhimu gani sasa wa mimi kuizungumza lugha hii?
Moja ni kuenzi utamaduni wangu.
Lugha mama?
Ni kuenzi utamaduni wangu. Yaani ni nzuri sana sana sana, yaani kujijua, yaani kujijali. Yaani kitu gani ambacho ukikikosa wewe ambacho yaani unaumia, yaani ukikikosa unaumia. Basi umie kwa kukosa ama kwa kupoteza uhalisia wako. Uhalisia wako wewe ni Mbena. Yaani ukiupoteza ule ndo basi, yani basi uende Uhindini labda. Uende kwa huko, uende nje. Lakini ni fahari sana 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 sana. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema, alituunganisha kwa lugha moja, lugha ya Kiswahili. Sasa tuseme sasa tunaupoteza ule Uswahili wetu. Tunakuwa proud na Kiingereza. Ndio tushapotea, yani hatupo katika ulimwengu wa utajiri wa makabila ama utajiri wa asili yetu.
Ndio. Kwenye maelezo pia umewasisitiza sana wazazi na walezi, kwa maana kuanzia ngazi ya familia pale, baba anamwongelesha baba lugha mama, lakini pia watoto. Sasa kuna hii mzazi mwenyewe hajui kilugha chake, hiyo tunafanyaje sasa hapa?
Ndio maana nilisemaje? Mzazi hajui ni kweli.
Ni kweli,
Kuna majirani, najua brother wewe najua unajua jua kabila letu. Mimi si nimekwambia mimi ni Mbena. Na wewe umesema ni Mbena. Obvious lazima utakuwa unajua walau na kukaribisha nyumbani. Wale waweze kuwasalimia wanangu na familia yangu kwa kabila letu. Lakini hakuna aliyezaliwa Dar es Salaam, aliyezaliwa Makambako hana chimbuko. Wapo, yani hakuna.
ni kweli.
Kwa mfano Wazaramo wa Dar es Salaam wana asili yao, wale walitokea pwani ndani ndani huko. Yaani wana asili tu. Sasa kutafuta ule uasilia ndio changamoto. Ndio maana nimesema hivi kuna mbinu shirikishi, walimu wanasemaga kuna mbinu shirikishi. Umesikia yule pale ni Mbena, mfuate bwana, anakukaribisha nyumbani jioni. Naomba tukapige soga na familia yangu. Anakufundisha. Yaani wale mjue kusalimiana. Ah, kumbe babu zangu walikuwa wanasalimiana hivi. Kumbe nikienda kwa shangazi japokuwa alishafariki, walikuwa wanasalimiana hivi. Yaani utajifeel mwenyewe kwamba kumbe kamwene ni tamu. Hivyo.
Sawa sawa. Jamii inakusikiliza, Nini hasa unazungumza nao wakati ikiwa leo ni siku ya lugha mama duniani?
Cha kusisitiza jamii ni kwamba wapende lugha yao mama, wapende uasili wao. Tusiwakaribishe wageni japokuwa wameshaingia. Kama mkifuatilia movie nyingi saizi zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Wale wanapenda uasili wetu, uswahili wetu, kwa maana ya lugha yetu ya taifa. Kwa maana hiyo sasa, sisi kama wana Makambako tuweze kuwa matajiri, ama tuipende ama tujifunze lugha yetu mama. Yaani mwenyewe ujisikie kwamba hivi mimi, yani mimi ndo Mbena, yani ndo Mbena, hakuna mwingine. Lakini vile vile tuwape watoto.
Ndio.
Makanisani kuna vitabu vya nyimbo ambavyo vimetafsiriwa kwa makabila yetu, Kibena, Kingoni, Kimakonde hivyo. Makanisani pia waweze kufundisha. Yaani walau hata mistari kadhaa waweze kurejea kwenye mazingira tunayoyaishi. Shuleni pia waweze walau hasalamu tu waweze pia akiingia tu darasani walau kufundisha hata kwa Kibena kidogo tu. Salamu, bwana, muda wa sasa wa chai kimbieni mkanywe kwa Kibena. Lakini katika kuna video care hivyo. Mazingira mbalimbali yenye population ya watu, kuna sokoni, watu wasizungumze tu Kiswahili, waweze kuzungumza makabila yao mama.
Okay. Tunakushukuru sana.
Asante, karibu.
Asante. Mtazamaji na msikilizaji wa 101.3 El Olama FM, bila shaka umemsikia vizuri sana afisa utamaduni halmashauri ya mji wa Makambako akieleza kuhusiana na umuhimu wa lugha mama, na amesisitiza pia wazazi, viongozi mbalimbali na wadau mbalimbali kwa ujumla, bila kuwasahau Watanzania wote, tuendelee kuzienzi lugha mama kwa sababu ndio utambulisho wa asili yetu. Mimi ni Venus Lugono, nikusii endelea kutufuatilia El Olama FM kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube.